Shalom shalom, tunaendelea kujifunza episodi ya 4, jinsi ambavyo zawadi ya kupewa inaweza ikaharibu hatima ya maisha yako. Tumeona jinsi ambavyo nilipewa zawadi ikiwa na masharti kadhaa, na tukaja kugundua baada ya zile mimba zangu 4 kuwa zimetoka kwamba zawadi pia ilikuwa imehusika. Tumeona jinsi ambavyo tuliteketeza yale maagano, tulivunja maagano yote yaliyokuwa kwenye zawadi, lakini bado vita iliendelea kuwepo. Kumbuka nina mimba ya 5 na sasa niko kliniki pale Muhimbili na ni miaka 10, nasimulia story ambayo ni miaka 10 iliyopita. Kwenye episode ya 3, kwa yule ambaye labda hajui story ilianzia wapi, ninaomba uende kwenye YouTube channel yangu, usubscribe, utakutana pale na story ya kwanza, ya pili, ya tatu na hii sasa tunaendelea ni ya 4. Mimba zilitoka 4, sasa nina mimba ya 5, nimeshagawa zile zawadi, nimevunja yale maagano kwa kufunga pamoja na familia. Lakini kama ambavyo nilikwambia awali, kufunga na kuomba, kugawa zile zawadi au kuziteketeza, si kwamba sasa mambo yanaenda kuwa straight. Kama tuliookoka, tunaambiwa yatupasa kung'ang'ania mpaka mwisho. Yatupasa kuomba bila kuchoka. Sasa nimepata maswali mengi inbox, watu wananiuliza mbalimbali. Ninaomba nielezee scenario kidogo au story kidogo ambayo yamkini Roho Mtakatifu anataka kuongea na mtu. Tukisoma kuanzia uumbaji, tunaona Mungu aliumba mtu mke na mtu mume, tukamwona Adamu na Hawa, Mungu aliwabariki Kaini na Abel, tukaona jinsi ambavyo Kaini aliingiwa na roho ya ushetani na akawa amemuua Abeli ndugu yake, na Kaini alilaaniwa. Baada ya Kaini, Adam na Hawa pia walikuja kumpata mtoto mwingine wa kiume, wakamuita Seth. Na kutumia Seth au Seth, yule mtoto ndiye ambaye kizazi chake kiliendelea mpaka kikaja kile kizazi cha Nuhu. Na tukiona kwenye kizazi cha Nuhu, ndo Nuhu aliandaa safina, na kwa sababu alipata kibali kwa Bwana. Baada ya kuandaa safina, tunakumbuka ndani ya safina waliingia binadamu 8 ambao alikuwa ni Nuhu pamoja na mke wake na watoto wa Nuhu ambao walikuwa wa kiume watatu, kulikuwa kuna Jafeti, Shemu na Hamu. Na wale watoto kila mmoja alikuwa na mke wake. Ndio maana tunaambiwa kwamba kwenye safina waliingia watu 8 pamoja na mifugo ambao mifugo pia ilikuwa inaingia kwa pea pea. Sasa basi, baada ya kutoka kwenye safina, tunaona Mungu alimtamkia baraka pamoja na wale watoto wake, yani wale watu 8 kwa ufupi. Tunaona Nuhu alilima zabibu. Baada ya kulima zabibu, alikunywa ule mvinyo na akawa amelewa. Baada ya kulewa nguo zilimvuka. Yule mtoto wake Hamu alienda akawa amemwona baba yake, utupu wa baba yake. Baada ya kuona utupu wa baba yake, akaenda kuwasimulia kaka zake. Kaka zake wenyewe walichukua nguo wakaenda kinyume nyume, wakaenda kumfunika baba yao. Je, upo kwenye gereza gani? Je, unajua sababu ya wewe kuwa kwenye hilo gereza? Yamkini gereza lako ni magonjwa, yamkini ni utasa, yamkini unatamani kuolewa hujaolewa, yamkini ni una kazi, una mshahara mzuri, lakini wewe umebaki kwenye mzunguko huo huo, ni kukopa, kulipa, yani uko pale pale, yani huna maendeleo yanayoeleweka. Hilo nalo ni gereza. Tunamwona Hamu, Hamu ni mtoto wa Nuhu. Baada ya kuona utupu wa baba yake, baba yake alipokuja pombe zimeshamwisha. Tukisoma pale kwenye Mwanzo sura ya 9 mstari wa 18 mpaka 28, ukisoma ndio utapata hii story. Unaweza ukaenda kusoma Mwanzo sura ya 9 mstari wa 18 mpaka wa 28. Kwenye ule mstari wa 25 tunamuona Nuhu anamlaani Hamu. Lakini sasa pale alisema alaaniwe Kanaani. Kumbuka hapo baadaye Hamu alipata mtoto ambaye ndo aliitwa Kanaani. Sasa tunaona moja kwa moja aliyefanya lile tendo alikuwa ni Hamu, mtoto wake na Nuhu. Lakini ile laana Nuhu alielekeza kwa mtoto wa Hamu, manake mjukuu wake. Si tunaelewana hapo? Kwa sababu kuna watu wengi wameniuliza inbox. Pengine anajiona hajatenda dhambi, pengine anajiona yuko sawa, lakini anapita kwenye mambo ambayo anaona kama hakustahili. Jana nilisema kwenye ile episode ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 8 wa 9, pale nasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya, wala kweli ya Mungu haimo ndani yetu. Lakini tukikiri na kuomba rehema, yeye ni wa rehema na anatusamehe na kuturehemu. Sambamba na hilo, kwa nini nimekuja na hii story ya Biblia? Nimekuja na hii story ili uone wakati mwingine mtu unaweza ukawa unapita kwenye vifungo ambavyo Mungu ameruhusu kwa sababu yamkini wazazi wetu au mababu zetu kuna kitu ambacho walikuwa wamekifanya na Mungu akakubali, Mungu akaruhusu Laana au uharibifu uingie kwenye vizazi vyao vilivyokuwa vinafuata. Maana kumbuka kuna sehemu Mungu amesema anapatiliza uovu kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu. Kwa hiyo ndio maana hatuchoki kuomba, hatuchoki kuvunja maagano, hatuchoki kusimama katika neno. Maana kama ambavyo tulisema Waibrania 4:12, neno la Mungu li hai, lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Sasa basi, ili utoke kwenye hilo gereza ulilokuwa nalo, inabidi kwanza usome neno la Mungu. Ukishasoma neno la Mungu, ujue wewe kifungo chako kinahusiana na nini. Kama ni kifungo cha fedha, Hagai imesema pale, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo una uhakika ukisimama na Isaya 43:26, neno linasema tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kamuulize Mungu, kamkumbushe Mungu, kakwambia kabisa tuojiane, eleza upate kupewa haki yako. Muulize Mungu, mkumbushe Mungu, unamkumbusha kwa neno, umesema fedha na dhahabu ni mali yako. Na tuliona kwenye ile episodi ya 3, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, kwamba sisi ambao tunamwamini Yesu, tunaliamini jina la Yesu, tumepewa mamlaka, tumepewa nafasi ya kufanyika kuwa wana. Kwa hiyo sisi si watumwa tena. Kwa hiyo yamkini kuna huo utumwa wa utasa ambao kama vile Nuhu alivyotamka kwa Hamu ikaenda kwa mwanae Kanaani. Ndivyo ambavyo yamkini magereza tulionayo, kwa sababu mababu zetu walitamkiwa, kwa sababu wazazi wetu walitamkiwa, yamkini sisi wenyewe tumetamkiwa. Lakini tukisimama na neno linasemaje? Sisi ni nani? Neno linasema sisi ni wana. Yohana 1:12, sisi ni wana. Neno linasemaje? Isaya 43:26, unikumbushe tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Je, unakumbuka kumkumbusha Mungu? Je, una neno la kusimama nalo? Kwa sababu bila neno havitendeki. Wanasema Roho Mtakatifu ni mtendaji, lakini anakusubiri wewe utamke ili yeye atende. Ukisimama na Yeremia 1:10, Mungu ametuweka juu ya falme na mataifa, tukang'oe, tukaharibu na kuteketeza kila ambavyo unaona ni vizuizi katika maisha yako, ili ujenge. Kwa sababu kwa hiyo unaenda unaharibu, unaangamiza na kuteketeza yale ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, alafu unapata nafasi ya kujenga. Kwa kama hivi leo tumeona jinsi ambavyo Nuhu alimlaani Hamu mtoto wake, lakini laana aliitamka iende kwa mjukuu wake ambaye ni Kanaani. Na ukija kusoma stori za wana wa Israeli, tunaona baada ya Nuhu watoto wake alikuwa na watatu kama nilivyosema, Hamu, Jafeti na Shemu. Tunamwona Shemu alimbariki, yani alisema baraka ziende kwa Shemu. Kwa ukiangalia Shemu ndo kizazi chake kinaendelea mpaka unakuja kumkuta Tera, ambaye Tera ndo baba yake na Ibrahim, ambapo Ibrahim sasa akaja akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo pamoja na Esau, ambapo Yakobo sasa akabarikiwa na yeye baada ya Esau kuuza ule haki ya uzaliwa wake wa kwanza. Hiyo nitakuja kuielezea story siku nyingine, jinsi ambavyo Esau alikuwa mtoto wa kwanza, lakini kwa sababu ya njaa akamuuzia Yakobo haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Hatimaye Yakobo sasa akapata ndo kupewa yale makabila 12 ya wana Israeli yalitoka kwenye viuno vya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia hii story ambayo naielezea Biblia, ndivyo ambavyo maisha yetu hata sasa yalivyo. Hata ukisoma kwenye kitabu kile cha Waamuzi pale, tunaona Waamuzi baada ya Musa aliwatoa Misri, alikuwa anawapeleka Kanaani. Lakini tunamwona njiani Musa na Haruni, baada ya wana wa Israeli kuwa wanalalamika sana, wanakufa jangwani, hakuna maji, wanalalamika. Musa na Haruni hawakutake part kuwaambia wale matendo makuu ya Mungu kwamba wamtumaini Mungu, na wao walikuwa wanaenda wanamlilia Mungu. Tunaona pale kuna Mungu akawaambia nyie hamtaingia nchi ya ahadi kwa sababu hamjanitetea kwa wana Israeli. Tuko pamoja. Kwa hiyo tukamwona Musa alikufa njiani, Haruni alikufa njiani, ndio Mungu akamuinua Yoshua ili Yoshua awavushe wana wa Israeli kuwapeleka mji wa ahadi ambao ni Kanaani. Je, si unajua hapo Kanaani ni nani? Kanaani ni mji ambao walikuwa wanakaa wale wajukuu wa Nuhu ambao alikuwa ni mtoto wa Hamu, ambao aliambiwa sasa wewe umelaaniwa. Ndio maana mpaka tunakuja kuona sasa wana wa Israeli wanaenda tena kupigana na wana wa Kanaani ili wachukue ile nchi ya Kanaani. Kwa sababu huku tunaona kulikuwa kuna laana. Kwa hiyo yamkini unatamani ndoa lakini ulishatamkiwa hutaolewa, ukoo wenu hautaolewa. Kwa hiyo Mungu akupe neema, Mungu atupe neema kulijua neno lake, kuweze kuliishi. Kwa sababu ndoa imesema neno, kuna tamko la ndoa. Tunamuona Isaka alivyoenda mjakazi wa Ibrahim alivyokuwa ameenda ili ampose mke kwa ajili ya Isaka. Alivyoenda kule aliulizwa Rebeka, unaenda na mtu huyu? Kwa hiyo kama ni wewe ambaye hujaolewa, Unatakiwa usimame na lile neno ili mtu aje akuulize wewe unataka kwenda na huyu mtu, aje aulize kwenye familia yako. So wewe kuanza kujibebesha mimba ili uolewe, so wewe kuanza kushusha viwango vyako vya Mungu aliye juu ili uolewe. Kwa hiyo lazima tujue neno ili tusimame na neno. Neno linasemaje juu ya situation yako? Neno linasemaje juu ya hali yako uliyokuwa nayo? Tukiendelea na habari yangu, tunakumbuka nilisema lazima tuwe tuna destiny helpers, tuwe na watu ambao wanatusaidia katika kubeba mzigo wa maombi. Kama tunavyokumbuka, nilisema ile mimba yangu ya nne ilipotoka ile tarehe 4 mwezi wa 11 2013, miaka 10 iliyopita, nilikuwa naumwa sana. Na mtu ambaye alikuwa ananisaidia sana kuomba, ambaye nilikuwa namuelezea shida zangu, alikuwa ni baba mkwe wangu. Ile siku mume wangu akawa anamtafuta sana baba ampati kwenye simu. Baadaye tukaja kupata taarifa kumbe na yeye amelazwa hospitali, kwamba na yeye alipigwa na stroke. Ashukuriwe Mungu ni miaka 10 amepona, ni mzima kama hajawahi kuwa na historia ya kupigwa na stroke. Kwa hiyo shetani aliona yule alikuwa ndio kama kimbilio ninayemtegemea aniinue katika maombi ninapokuwa niko kwenye hali ambayo siwezi kuomba. Lakini Mungu na yeye akaruhusu adui akapita mahali pale. Lakini Mungu mwenye nguvu, neno linasema watapigana na wewe lakini hawatatushinda. Ndio maana aliumwa, alilazwa, mimi huku mimba ilitoka, walipigana na sisi lakini hawajatushinda. Si niko hapa nashuhudia matendo makuu ya Mungu. Si ni neema ya Mungu imenisimamisha. Na niliweka agano nikamwambia Mungu kinibariki watoto, nitatoka na kutenda na kusema matendo yako makuu ulionitendea. Ndio maana sasa ni miaka 10. Nilikuwa na moyoni ninajisikia nina mzigo, mbona sijashuhudia yale matendo ya makuu ya Mungu? Nikikumbuka mwanzo kabla sijabeba mimba, ilikuwa kila iki, unajua mzunguko wa sisi wanawake, kuna wale wa siku 28, 26, 30, na mimi mzunguko wangu ulikuwa ni siku 28. Ila nilikuwa sisubiri mpaka ile siku ya 28. Yaani ikishafika tu siku ya 25 nishaenda kuvinunua vile UPT, zile pregnant test. Unapima, sijui nimepata mimba mwezi huu. Ukipima negative. Baada ya siku 2 3 unaona damu. Yaani hapo ni zile, kwa sababu nakumbuka nilisema kwenye miaka miwili kama mitatu vile nilikuwa sibebi mimba kabisa.